Chama alikuwa na umuhimu katika gemu ya leo. Lakini sasa kuna vitu yule kocha naye ana plani yake, ana mfumo wake, anataka kuingiza Simba ili uweze kuja kufanyaje kulink. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi wana Simba, mashabiki, wanachama lazima wakubaliane na huyu kocha kitu anachotaka kukifanya Simba. Sijui unaelewa? Kwa hiyo tuwe na uvumilivu. Kuna kitu anataka. Hii ni mechi yake ya kwanza. Ni mechi yake ya kwanza na anaangalia kikosi. Nani anaweza kuja kufanyaje? Kuja kuperform akampa matokeo mazuri. Kwa hiyo kumweka Chama nje, tusianze kupiga kelele. Haya, huu ni mwendelezo wake. Tumwangalie game inakuja na inakuja, tuangalie kuna kitu gani anakuja kukileta ndani ya Simba.
Boli itembee au?
Ya, mambo yale ya Dubai hatujayaona kusema kweli, hatujaona baadhi ya wachezaji bado. Simba tatizo ni lile lile kwamba tunahitaji mechi inayokuja wachezaji hawa ambao wamekuja kusajiliwa basi wafanyie utaratibu vibali ili tuweze kuwaona kwamba je, Simba imepata kitu au la, kwa sababu kama mechi kama hii tuna struggle hiyo tarehe 9 mwezi wa 4 tunakuwaje? Tunakutana na mtani. Kwa hiyo tunaomba viongozi hawa wachezaji ambao labda leo walikuwepo uwanjani pale wamekuja kuangalia game wafanyiwe harakati kwa haraka ili waweze kupata vibali na kuweza kuruhusiwa kufanya kazi. Timu bado ina struggle mno. Timu bado ina struggle. Yaani ukija kuangalia kwamba sisi tuna muda mchache tunakwenda makundi ujue. Tutakuja kuchekesha timu kama ni ile pale. Ya ajabu tunashinda goli 3, goli linakuja kurudishwa na timu iko pungufu. Yaani hili ni jambo la kuchekesha kwa klabu kubwa kama Simba. Mpira wa ovyo kabisa, wachezaji hawajitumi. Mimi nakuja kumshangaa kocha Robinho na huyo Robert anakuja kusema eti kwamba Kibu ni mchezaji wake, yeye amempelekea zawadi Uarabuni. Mimi siwezi kumwamini. Kibu ni wahovyo kabisa, kuna goli alikuwa anaweza kufunga kwa sababu inatakiwa mtu upambane. Tunaposema kwamba wachezaji wa Yanga wanajituma, watu wengine wanasema ah, wewe umevaa jezi ya Simba lakini wewe una mapenzi na Yanga. Hapana, tunaongea ukweli kwamba wachezaji wa Yanga wanapambana, wanakuwa spirit pale wanapotaka kupambania matokeo. Lakini sio hivi kama Mbeya City, light kama wasingetolewa yule mchezaji leo hapa kila mtu angekuwa na, hata mimi usingepata muda kunioja hapa.
Mohamed Ouattara vipi nafasi yake? Bado kuna kitu anaona amezidi kuimprove?
Hakuna kumprove kwa sababu leo kocha anaangalia maumbo, wachezaji wa mabeki, fullback zote alizoweka nyuma wote ni wazito kugeuka kama tenki. Ukimwangalia Otala kugeuka hamna kitu. Babu Onyango ni mzito kugeuka. Beki wetu nani Inonga ni majeruhi. Kwa hiyo ameforce kuwaweka wale, lakini kuna mtu inatakiwa pia sometime apewe maelekezo. Kuna mtu ambaye hata akae benchi miaka 4 akiingia pale kama mpya vile. Kennedy Juma. Leo ilikuwa inatakiwa acheze na mmoja pale. Yaani katika wale wawili mmoja alikuwa anatakiwa apumzike. Kennedy mtu akutumwa kwenda kufanya makosa, yani kwenda kuclear makosa. Lakini tunashangaa mitenki yote miwili ile imewekwa pale. Kwa hiyo ni jambo ambalo kuwa hata kama kocha ni mpya lakini pia apate maelekezo. Sijui unanielewa? Spirit ile ya wachezaji Simba hakuna. Kwa hiyo ninachoomba mashabiki tuwe na uvumilivu, tuwe na uvumilivu na kocha wetu. Hili swala lilotokea labda kumfanyia sabu Chama ni jambo la kawaida. Hii ni mechi ya kwanza. Twendeni tujaribu kumsapoti mashabiki wote, tumsapotini kocha. Acheni na kauli zile za ajabu ajabu. Tusikate tamaa, ni mechi yake ya kwanza. Kuna kitu anakitafuta ndani ya Simba. Tuangalie game inayokuja na inayofuata. Kocha anatupa kitu gani? Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo mimi nachoomba mashabiki wa Simba, tuendelee kuwasapoti wachezaji wetu. Hizi labda bla tuziache. Asante sana bwana, mimi nashukuru.